Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo tunagonga walimu, tunagonga mwenyekiti, tunabeba wote kwa wakati mmoja. Yaani afadhali aliyetangulia huyo aliyekuja kwa dakika 10 ndio potelea mbali.
Tunawapatia.
Yaani kasema bora niende. Sasa kauliza swali kijana, tutakujibu swali lako alafu baadaye nimfuate mwenyekiti wako. Na nilikuwa mbona mnapunguza maiki? Na nilikuwa nakutafuta sana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye aliyekuja kuuliza swali eti anasema Allah kaumba. Hivi 76:2 Allah kaumba. Hebu ndio aya.
Inasema
Alafu jibu swali lake dogo hilo.
76:2, kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya wai iliyochanganyika ya mwanamume na mwanamke ili tumfanyie mtihani.
Hebu subiri. Mimi nataka Waislamu wasinielewe mbaya. Waislamu wanaoamini Adamu aliumbwa kwa mbegu ya mwanamume na mwanamke, mikono juu. Kimya. Muhammad anasemaje katika ukweli mwaminifu? Adamu kaumbwa na nini? Twende. Unaleta uongo hapo.
Katika kweli mwaminifu.
Yaani mimi silali, wewe na kesha nasoma. Eti Adamu kaumbwa kwa mbegu ya uzazi. Unaleta uongo hapa. Yaani jua litazama mtoto unaongea uongo. Soma.
Inasema ukachanganya ule mchanga pamoja na maji
Yaani udongo wa ardhi saba ulichanganywa
ukawa matope, ikachanganya ndani ya matope tabia nne, joto na baridi na kavu na mbichi.
ukawa matope.
Baada ya kukaa ukawa matope, ulikaa muda wa miaka 40,
Ndio. Unaona umekaa miaka 40 mara 4 jumla 120 ndio akaumbwa Adamu kwa udongo mweusi unaopigwa unatoa sauti. Wewe unasema eti mwanaume na mwanamke waliingiliana akaumbwa mtu. Inna lillahi, huu ni msiba.
na miaka hiyo tuliyoitaja
Acha wewe, acha huko kafa kifo kidogo hapo. Toa andiko, Allah anasema mimi nimemuumba mtu au nimemuumba mwanadamu mimi. Na Muhammad anaambiwa katika Qur'an 75:16, usiutikise ulimi wako wao inapokuja tunavyokusomea, fuatisha hivyo hivyo, usiongeze wala usipunguze. Ina maana maneno haya ni ya Allah anaposema yeye Mwenyezi Mungu. Sasa atakuwa ni yeye au anampointi mtu mwingine? Hana jamaa si hivi. Ukikuta kibao kinasema Nairobi ni huku, sio pale kwenye kibao. Yaani kile kibao kinakuonyesha sehemu iliko Nairobi. Ala yeye analenga tu huku. Sasa ukauliza eti mwanadamu, pale kuna swali, hatukumpa mwanadamu macho mawili? Wewe jui Qur'ani Muhammad kashushiwa mwaka 570 kazaliwa, mwaka 623 kaanza kushushiwa Qur'ani. Wewe jui 25:5 Qur'ani kwanza. Sikiliza Muhammad ametoa wapi hayo? Wewe unaleta uongo, jua litazama mbele ya maulama. Sema
25:5.
yaani Muhammad mambo yote miezi 12 sijui kufanya nini kasimuliwa.
Leo inasema ni visa vya watu wa zamani
Sema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad bin Abdullah bin Abdul Talib.
alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika
Yeye mwenyewe Muhammad hajui kuandika wala kusoma.
wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Anawaambia watu wa hai, anasimuliwa. Jamani, sikiliza, mwanadamu ana macho mawili, mwanadamu ana miguu miwili, mwanadamu ana midomo miwili, lakini yeye kasimuliwa. Ala yeye kanukuu habari za Torati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu bwana ambaye nifuate sasa mwenyekiti wake akasema eti ikilasi Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa kama hakuzaa wala hakuzaliwa, tumetoa hadithi ala anaingiza miguu kwenye moto wa Jehanamu. Huyu mguu kautoa wapi? Na mnasema yeye hafanani. Sasa mguu mmoja mmekubali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye amekiri, na huyu mwenyekiti wake nilidhani atapitia hadithi ya Dajjal pamoja na Allah ameandikwa usoni kafiri. Rudia. Rudia hadithi hiyo. Mimi kama kweli maulama, njoeni mfungue ya hadithi mwafundishe Waislamu. Nani anayemwandika Allah usoni kafiri? Hii ni ajabu. Wewe Mungu andiko kafiri, ina maana wewe mnamwabudu na kwa nani? Si kafiri kidogo kidogo. Acheni hizo. Mungu andiko kafiri kweli? Haya, 6:101 Qur'ani inasema yeye ndiye muumba mbingu na nchi, inamkinika nani na mwana hali hana mke. Ina maana Mungu wenu hana watoto, kazidiwa na mipapai inayozaa bila mume.
Inasema hadithi ya Anas amesema Mtume amesema hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewatahadharisha watu wake na mwenye jicho moja kwenu.
Naam. Twende.
Eleweni kuwa yeye ana jicho moja, na hakika Bwana wenu
Yeye Dajjal ana jicho moja. Na hakika wa inna rabbukum, na hakika Bwana wenu hana jicho moja, na
ana jicho moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nataka mumtuze huyu, mumtuze jamani, mwenye 100, mwenye 50 amtuze jamani. Haya, asante mwenyekiti mwenza, kipaza sauti ni chako.
Haya, asante ndugu mwenyekiti.
Asante, asante.
Bwana mwenyekiti, haya maneno yanasema uongo,
Na ngoja ndio tumeshambaini.
yanasomwa uongo,
Tumeshambaini.
yanasomwa uongo.
Tutulie, tutulie Waislamu, tutulie.
Nafikiri taratibu, mwenyekiti, nafikiri kwamba msomaji hana usemi wowote. Ikiwa kuna hoja ni yeye atuletee mezani.
Haya, tulia, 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 tulia.
Tafadhali, tafadhali.
Tulia kwanza.
Kwa hivyo tafadhali, lakini haya,
Tulia kwanza. Jana nilisema hivi, tulieni Waislamu, tulieni, tulieni. Msalieni Mtume Waislamu. Ndugu zangu, jana nilitoa onyo hapa kwamba maneno ya uongo kwenye jukwaa sio mazuri. Shadrack, wewe unakimbilia kuwa mzee. Sasa kama umri huo unaanza uongo, sijui ukifikisha miaka 70 utakuwa na dalili gani? Haya, umemwambia Abubakar kwamba sio mkweli. Ngoja, kuna kitu nataka kueleza mwenyekiti, upate faida na Wakristo wote wapate faida. Kwanza amesoma Qur'ani sura ya 25 aya ya 4. Akaanza ya 5 kwamba Qur'ani bado imesema uongo na Muhammad alikuwa ni muongo. Hebu tusomee. Sikiliza tafsiri anapotafsiri mwalimu wako, unasema mtunze ili ujue yule sio mwalimu.
Na mimi naomba kuweko mtu ashahadie vile mimi nasoma, ashuhudie vile mimi nasoma.
Hebu soma 25:4 anzia.
Inasema
ngoja mwenyekiti, tafadhali, hebu ondoa watu walio pale nyuma tafadhali.
Hebu kidogo watu wa nyuma jamani, tuwe wastaarabu, tuondoke.
Najua Waislamu ni wastaarabu kabisa.
Haya, tulia kidogo niwaambie mwenyekiti.
Asante.
Turudi kidogo nyuma. Kwanza anza na aya, tusitangulie na hadithi. Kitonga, kitonga, kitonga.
naam, 25
Hebu jishughulishe na mambo mengine. Fuata niliyokupeleka hapo 4 Qur'ani.
25:4.
Hebu soma hiyo aya. Sikilizeni Waislamu.
Qur'an sura 25 aya 4 inasema, na wamesema wale waliokufuru,
Na wamesema wale waliokufuru, haya kuwa haya aliyokuja leo Muhammad.
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uzushi aliyouzua.
Jamani, sinasikia ndiko ninavyosema. Huyu bwana ameanzia 5 anasema Qur'ani imezushwa na Muhammad, ndipo amekata. Lakini hakuanzia juu. Mungu anasema wanasema wale waliokufuru kama wao kumwambia Muhammad hii Qur'ani ni uongo. Maliza andiko.
Inaendelea kusema, na wanamsaidia juu yake watu wengine,
Na tena makafiri wakamwambia Mtume, hii Qur'ani ni uongo, tena wanamsaidia wengine.
basi wameleta dhulma na uongo
Mungu anasema basi mmeweka dhulma na uongo.
kwa maneno yao hayo.
Simama sasa. Aya hii Shadraki amekuja kugeuza maneno hapa, amekata kipande cha aya akasema kwamba mtume ni muongo. Sasa sisi hapa tunafanya kazi gani? Wakristo mwogopeni Mungu nyinyi, mtakufa. Ngoja kwanza nimalize andiko.
Nafikiri haya, soma aya ya 5 5 6, endelea.
Namaliza mwenyekiti, nakupa kama ni uongo twende 5. Tunaanza 5, twende 5. Ende 5.
Inaenda inasema, na wakasema,
Na wakasema wao makafiri sio mtume.
Mungu ananukuu vile wamesema, ni vita vya watu wa zamani,
Na wakasema makafiri ni vita vya watu wa zamani.
Haijasema kafiri, haijasema kafiri, haijasema kafiri.
na vita vya watu wa zamani.
Usisomee.
Hebu ngoja kwanza mwenyekiti, hebu nakuomba chukua Qur'ani, anza wewe mwenyewe soma mezani hapo hapo ulipo.
Ngoja kwanza. Usiongeze wala usipunguze.
Mimi siongezi, nakwambia chukua Qur'ani, soma mwenyewe, anza 25:4.
Haya.
Msomaji hapo mwenyekiti, aya 3 ndio inasema, na badala ya Mwenyezi Mungu wa haki, wale makafiri wameshika miungu ambayo neno teremko ikisema wao.
Sasa nataka nini? Sasa nataka nini? Ngoja
Nasema taratibu.
mwenyekiti, soma mwenyewe.
Sasa Qur'ani ni maneno ya Mungu na ya makafiri.
Wewe soma mwenyewe.
Jibu wewe.
Nini mwenyekiti? Soma andiko mwenyewe 25.
Amekuja hapo amesoma, ngoja mwalimu asome. Ngoja mwalimu asome.
Haya, soma.
Haya, soma.
Anzia 25:4.
5:5.
Aya iko 5.
Tunaisoma ilivyo, tunaisoma ilivyo kama alivyotoa mwalimu na ufafanue wewe.
Twende.
25:5.
Anza 4.
Katoa mwalimu wangu 25:5.
Anaruka nini juu? Anaruka nini juu?
Mwenyekiti,
Anaruka nini juu?
hata wewe mwenyewe mwalimu Waipoko umetoa Luka 2:21. Ilipotimia siku ya 8 wakamtahiri, au kuanzia Luka 2:1.
Ungetaka moja mimi ningeanza. Ungetaka moja mimi ningeanza.
Kwa sababu wewe unamtuhumu mwalimu wangu.
Aya, anza 5, twende kazi.
Sawa sawa.
Twende kazi.
25:5, alafu tuambie kama tumeandika nini. Ufafanue wewe. Na wakasema,
Na wakasema kina nani?
ufafanue wewe, haya wanasema kina nani? Na wakasema ni visa vya watu wa zamani
Twende. Wakasema ni visa vya watu wa zamani
alivyoviandikisha Muhammad,
alivyoviandikisha. Hapo hasemi Mungu wala hatuhumiwi Mungu.
bali mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu. Je, aya hii kweli inasema?
Vizuri sana. Sawa, sasa tulia mwalimu. Chaka.
Naam.
Tunaposoma Biblia au Qur'ani ina maana kuna kitu kutafakari maandiko. Sasa tutafakari andiko. Qur'ani imeanza 25 kama ulipotaka, inasema na wakasema, na kuuliza swali, hao wanaambia wakasema ni kina nani?
Aya hii iko wazi.
Ndio iko wazi, haijafunikwa.
Asante,
Na wakasema ni kina nani?
asante. Allah ndiye anayesema na wakasema, na mara nyingi Allah ametumia lafzi hii ya wingi, ndio sisi.
Vizuri sana.
Wewe mwalimu wako pia hapo katoa tumeimba, ina maana huyo anasema wakasema.
Sawa.
Unaona, kwa hivyo hii lafzi inakuja kwa Allah kwa sababu yeye ndiye mwenye kusema.
Na wakasema kina nani?
Msemaji ndani ya Qur'ani si Allah, anasema sisi Mwenyezi Mungu.
Uko sahihi, uko sahihi.
Asante. Kwa hivyo Allah anasema nini?
Hebu tulia nikwambie sasa. Unajua sasa unafanya uvutani usiokuwa na elimu, watu wa Kristo wenzio watakushangaa. Andiko linaposema na wakasema, ni Mungu kweli anaripoti. Hawa ngoja nao wanukuu Mungu wakasema kina nani?
Sawa. Sasa maadamu anayetuhumiwa yuko hapa, nimpe muhojiane.
Ndio nataka tumuulize.
Asante, huyu hapa.
Mpe. Shadraki.
Naam.
Qur'ani inasema wakasema waliokufuru.
Aha.
Huyo Mungu anaposema wakasema, hao waliosema ni kina nani?
Wakasemaje kwanza?
Andiko tumetoa mwenyewe.
Wewe si umesema wakasema, walisemaje?
Soma andiko, wakasema ndio itaripoti.
Na wakasema ni visa wa zamani,
Ni visa tu vya zamani,
ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad.
ni visa vya watu wa zamani walivyoviandikisha Muhammad, sio nilivyoviandikisha mimi Muhammad.
Kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anaposomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Ndio.
Sasa wewe hii Qur'ani imeweka nani unaongea hapa? Wewe sema sasa nani unaongea?
Vizuri sana. Sasa vizuri, ndugu yetu anasema yeye hajajua hao wanaotuhumiwa wakasema.
Qur'ani iliandika kwenye aya hii.
Ndiye wewe tulia, kama ikuandika kwenye hayo nimekupa uhuru kwamba tueleze hao wanaotuhumiwa wakasema ni kina nani, umeshindwa. Sasa nataka nikufundishe ni kina nani waliosema.
Sasa ufundishe au uniambie kwenye aya hii kina nani unaongea?
Ndio nakwambia kwenye aya hiyo hiyo anzia 24 tutawajua kina nani.
24 tena wapi? Aya hii 24.
Hapo hapo aya hiyo hiyo 4, 25, 4, anzia 4. Anzia 4.
Na wamesema wale waliokufuru.
Aha. Endelea.
Hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uzushi.
Anza mwanzo kelele. Wakasema wale walio kumwambia nani?
Kufuru Muhammad.
Huo ni nini?
Kwa hiyo Qur'ani maneno makufuru. Kwa hiyo Qur'ani maneno, mwenyekiti nisaidie hapo tumalize utata.
Na
Qur'ani maneno ya makafiri ya Mwenyezi Mungu.
tunajipigia tu maskini ya Mungu tutapiga.
Unajipigia jibu hapo.
Hebu tulia basi tukufundishe wewe.
Jibu hapo.
Mungu ananukuu anasema hivi, na asikiliza, makafiri wakati Mtume Muhammad anaanza kutangaza Uislamu.
Anamnukuu nani? Umesema Mwenyezi Mungu anamnukuu.
Ndio nakueleza sasa, tulia basi, tulia.
Anawanukuu kina nani?
Makafiri walimtuhumu Mtume Muhammad, wakamwambia haya si maneno ya Mungu, wakati Muhammad anaisimulia habari za Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ndio
Kwa hiyo Allah akawatuhumu kina nani?
hebu elewaneni kwanza huko, mbona mnagombania maiki? Unaona?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti, nimekatisha mjadala wenu kwa sababu moja ya kile kinachoendelea pale.
Naam. Naam. Naam.
Tulia kidogo mwenyekiti, naomba unielewe.
Asante. Asante.
Sisi pale tumepeana kitabu na tumepeana kwa heshima kubwa kwa sababu gani?
Okay.
Tulia kidogo mwenyekiti, nielewe, naomba nielewe.
Naam. Naam.
Tumepeana kitabu pale ya Nuru al-Majali kitabu cha tatu.
Naam.
Wakati ni kwa heshima kubwa kwa mimi kwenye usomaji wako, kwa sababu cha kwanza tulikiacha kule hakikuletwa, hiki tunahofia sasa.
Naam. Naam. Sawa.
Kama msomaji aliona tumesoma vibaya, tunaomba kitabu kipo hapa, hakiondoki, mtarudie nyinyi, mtasoma kwa taratibu, ila kinapoanza kung'ang'aniwa pale kunakuwa na mjadala wa pili, kinatupotosha.
Naam. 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 Vizuri sana. Aya akilete kwenu. Okay. Ngoja na mimi nikinusuru ni kweli. Ngoja nikinusuru ni kweli. Kwa sababu ni kitabu kisije kikachanwa tukaonekana kwamba ni watu tunaanzisha vurugu za kuchana vitabu vinavyosema ukweli. Waislamu kwa nidhamu nzuri, tuna kwa utaratibu mzuri, naomba tusogee nyuma ya meza hiyo, na Waislamu walioko kwenye jukwaa la Wakristo, naomba ndugu zanguni tutoke ili tusiwazingire zingire Wakristo. Ni uwanja mkubwa wa Waislamu. Mimi nafikiri ndio maana tumefunga vipaza sauti, muelewe. Hapa tunataka tuoneshe ukweli uko wapi. Ingieni ndani, tukae chini, ardhi ni tohara. Jana nimesema ardhi haijawahi kuchinjwa nguruwe hata siku moja, ni ardhi ya Waislamu. Kwa hiyo ingieni mkae, subirini. Yule mtu tunampa kibano labda hajawahi kutokea. Tunarudi pale pale.
Alafu la pili, naomba msomaji wako afanye jukumu la usomaji aliopelekwa pale, wala si kuongezea hapa na pale.
Naam. Naam. Vizuri. Na ndio mimi ninachotaka nimkanye hicho.
Asante.
Kama atakuwa na tabia kuongeza, mimi nitamkanya. Kama atakasirika, mwenyekiti wako amkanye. Sasa ni hivi mwenyekiti, bado tunarudi kwenye aya yetu.
Sawa.
Bwana Shadrack ametoa 25:4. 25:5. Mimi nimetoa 25:4.
Aha.
Hiyo hiyo sura moja.
Aha.
Mungu anasema na wakasema wale waliokufuru.
Aha.
Sawa?
Kwa hiyo yanayofuata ni maneno ya nani?
Tulia sasa. Mungu anaposema wakasema wale waliokufuru, anamaanisha nini Mwenyezi Mungu? Wakati wa Bwana Mtume Muhammad akiutangaza Uislamu na kudhihirisha utume wake, makafiri wakamwambia, wewe Muhammad muongo na maneno yako ni ya uongo tena ya uzushi. Sasa ili ujumbe huo utufikie sisi tujue kweli Muhammad alituhumiwa, alidhalilishwa, Mungu ndo anatuletea habari hizo ndani ya Qur'ani.
Labda tumalize utata hapa, tuendelee na mambo mengine.
Naam.
Kama mimi ninachotaka tumalize utata ni huu, uniambie leo kwamba aya hii ya 5 Allah amewanukuu makafiri, ni maneno ya makafiri, Allah akayanukuu.
Aha. Naam.
Leo hii nasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumalize utata.
Aha, basi tulia ndugu yangu. Mnajua yule anasema ngoja wewe, ngoja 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 ngoja.
Kipo hapo mwenyekiti, asijamaliza lakini.
Haya, maliza alafu niachie muda.
Alafu unaposema makafiri hawa wanaongea uongo wakati wamesema Muhammad hajui kusoma wala kuandika, na aya ya kusema Muhammad hajui kusoma wala kuandika, Allah mwenyewe anawaambia watu ambao wanamfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika wamekosea au wameongoka.
Vizuri sana. Swali lako zuri. Narudi kwenye msimamo wa hoja na aya. Tukisoma 24, Mungu anasema wakasema makafiri kumwambia Muhammad, wewe ni muongo. Kwa maana nzima makafiri walimwambia Muhammad, wewe muongo. Sasa ili habari hizo tuzijue sisi Waislamu wafuasi wa Mtume, Mungu anatusimulia ndani ya Qur'ani.
Kuna neno umelisahau, kuna neno umelisahau, uongo, hujui kusoma wala kuandika.
Ngoja kwanza, ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize, nakuja bwana Shadrack. Ni sawa na habari za Firauni ziko ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Si kwamba maneno hayo aliyesema Firauni, hapana. Ila Mungu tu anatuletea ili tupate ibra kwamba Musa alipambana na mtawala dhalimu basi, lakini si maneno ya Firauni. Na maneno hayo sio kwamba ya makafiri ndio wamemshushia wahi mtume, la, isipokuwa makafiri walimsema hivyo mtume kumdhalilisha na kumkasirisha mtume wa Mungu. Sasa Mungu ndio anaripoti, anasema wakasema, sio anasema mimi Mungu au anasema mtume.
Wakasemaje? Wakasemaje?
Wewe Mtume Muhammad ni muongo.
Kwa ni maneno ya nani? Ya Mungu ya makafiri.
Mungu vipi? Maneno hayo anasema Mungu, wakasema.
Sawa, anawanukuu kina nani?
Kwani Qur'ani maneno ya nani?
Wewe tuambie wewe, Allah anasema wakasema kina nani?
Waliokufuru makafiri kama wewe labda
Wakasemaje sasa? Wakasemaje?
wakasema wewe Muhammad si mtume.
Kwa maneno ni ya nani?
Mungu vipi jamani?
La, ili watu wanaelewa
Hayo maneno ya makafiri.
kwa maneno ni ya Mungu
Hayo maneno, Ngoja nisikize, mimi nakujua vizuri.
Ah, bwana.
Ngoja nakujua vizuri sana.
Turudi kwenye hoja.
Ngoja kwanza, mnajua tunataka kuweka wazi hapa Waislamu na Wakristo, walimu waache uongo kutumia jukwaa hili. Huu sio mpira, hii ni dini. Unapopanda hapa sema ukweli. Sasa ndugu yetu kule amekwama, anasema oh, maneno ya nani hayo? Kaja hapa kadanganya kwamba aya inasema Muhammad muongo na Mungu muongo, katuhumu hivyo. Sasa maneno haya ndio tukwambieni Waislamu, hao watu waongo tena wabaya, hata mjadala hawawezi. Maneno haya yakienda kwa watu wajinga, atawabatiza kwa maneno ya uongo kama haya. Hebu soma hicho kitabu alichokuwa anasoma hapo cha hadithi. Sikilizeni maneno ya uongo.
Asante kaka, hapo ndio nilitaka. Ehe, nataka kila mtu asikize.
Ulikuwa unatuhumu wapi? Kitonga ni wapi ulikuwa unatuhumu?
Badala ya kusoma Mungu hana, anasoma ana. Sikiza nisome na Mkristo moja aje. Mkristo
Allahu Akbar.
moja aje ashuhudie kama mimi nasoma uongo, kama mtu anasoma uongo.
Soma.
Inasema hadithi ya Anas radhiyallahu anhu
Naam.